Habari ya Roho Mtakatifu na namna ambavyo amepewa uwezo wa kuvibadilisha vya rohoni kuvileta mwilini. Na hapa sasa wewe hautakuwa unapuuzia tena, kwa sababu wewe ulikuwa unachukulia kawaida tu, unadhani huyu umepewa kama sehemu tu ya kukamilisha neno la Mungu, lakini hapana. Umepewa Roho Mtakatifu ambaye yeye ana connection na vya rohoni, ana connection na vya mwilini, ndio maana ameingia mwilini mwako. Kazi yake ni kukutolea vya rohoni vifanyike. Na ukitaka kujua Yesu alipokuwa rohoni, Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika kumbadilisha Yesu aliye rohoni kumleta mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo misingi ambayo mkikaa nayo vizuri, wewe hautakuwa mbabaishaji kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu Mungu hajai kuwa mbabaishaji, ila wewe kwa sababu ya ubabaishaji wako tu wa hapa na pale, ndio maana hujaanza kuona vitu halisi. Okay. Huwa watu wengi wanaamini neno lilipokuwa linatamkwa ndio vitu vilikuwa vinatokea. Kasome maandiko vizuri. Maandiko hayajasema Mungu alipokuwa anatamka kilikuwa kinatokea. Nitakuonesha mchakato jinsi ulivyokaa. Sitaenda kusoma na wewe kwanza, na kwa sababu mnaifahamu hii habari, ukienda kusoma Mwanzo 1 mpaka mistari yote 1 mpaka 28. Kaangalie mchakato uliokuwa unafanyika pale. Pale kuna michakato, sio neno. Mungu akisema meza, inajitengeneza meza. Naomba mnielewe vizuri. Katika yeye huyo neno vitu vyote vilifanyika. Na nimewaambia kufanyika ni kitenzi, ni kitendo. Mchakato Mungu aliyokuwa anaufanya wakati wa uumbaji, ambao nataka nikuoneshe hata wakati anataka kumuumba Yesu kwenye tumbo la Mariamu, alifanyaje? Kwenye uumbaji Mungu alichokuwa anafanya, tunaambiwa hivi, dunia yote ilikuwa utupu tena ukiwa. Kilichofanyika nini? Roho wa Mungu akatangulia kwanza kwenye eneo. Roho wa Mungu afanya nini? Au mimi ninasoma Biblia ambayo sio? Roho wa Mungu akatulia kwanza juu ya nini? Ya uso wa maji. Huo ndio mchakato wa kwanza. Kwa Mungu alikuwa anatamka, Roho Mtakatifu ameenda kutengeneza mazingira. Aha. Mazingira, amen. Mtengeneza mazingira, mtengeneza vitu, mtengeneza uumbaji, alikuwa lazima atangulie. Sasa pale kwenye Mwanzo watu huwa hamuoni utatu. Kuna utatu mtakatifu wote, Yesu, Mungu na Roho, Baba, Mwana na Roho, wote wamehusika pale. Mungu alipokuwa anasema, sawa wateule, Roho Mtakatifu kwa sababu ametangulia pale, Yesu anamletea ufundi stadi. Ndio maana tunasoma kwenye mistari 8 kuanzia mstari wa 8, anasema yeye alikuwa fundi stadi hapo mwanzo akishirikiana na Mungu katika kazi za uumbaji. Hebu kasome hiyo mistari 8. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa ametangulia pale kwa sababu yeye kazi yake ni kuuisha vitu, ni kuvipa uhai, kuviwezesha vikae katika muundo wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mchakato wa uumbaji. Na wewe unataka neno aumbike mwili? Amen. Na Yesu unataka neno aumbike mwili? Kwanza lazima ufahamu mchakato wa uumbaji Mungu anavyofanya. Ukiufahamu huo mchakato wa uumbaji, hivi vingine vinakuja. Na kwa sababu wewe ulikuwa unampunzia mtengeneza mazingira Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yako, ndio maana huoni vitu vikitokea. Sasa mimi sitasoma hiyo Mwanzo 1, nimekupa tu hinti namna hiyo kwamba Roho Mtakatifu kwanza alikuwa anaenda kutangulia kwenye eneo, anatengeneza mazingira, anaumba jambo linafanyika. Amen. Amen. Okay. Kama tumeelewana hapo, basi jambo linalofuata ni jambo zuri sana. Nimekupa mfano mdogo tu wa uumbaji. Nimekupa mfano mdogo wa uumbaji. Basi tuende kwenye hatua inayofuata. Inayofuata ni hii. Luka 1:30-35. Luka 1:30-35. Sawa tu Mungu. Tumefika kwa Mtakatifu Luka, eh? Nataka nioneshe jinsi ambavyo kitu kilifanyika pale. Haya, moja.
Kuanzia mstari wa 30, sawa eh? Kama umeandika andika, mimi nitakusomea haraka haraka. Okay. Hii ni habari ya Mariamu, sawa eh? Hii ni habari ya Mariamu. Hii ni habari ya Mariamu. Ametokewa na malaika Gabrieli. Amen. Ametokewa na malaika Gabrieli. Ametokewa na malaika Gabrieli. Na mchakato wangu ni huu, utauona vizuri. Aya, anasema hivi mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika. Sawa? Huyu ameletewa neno, sawa? Huyu ameletewa nini? Neno na malaika. Kumbuka malaika anatimiza neno lililotamkwa na nabii Isaya. Kasome vizuri kule mwanzoni. Ili litimie neno lililotamkwa na nabii Isaya mwanzoni pale. Malaika ambaye anatekeleza neno la Mungu alipoagizwa akashuka Gabrieli mwenyewe. Kwa hatuna habari zingine za wakuu wa anga walioweza kumzuia. Maana kuna mafundisho wanatumia mifano ile ya Danieli kuzuiliwa na yule malaika. Eti hadi leo hii tunaambiwa kwamba kuna malaika wanazuia maombi yetu. Jamani, tuwe serious na mafundisho tulionayo. Si mnanielewa? Tuwe serious na mafundisho tulionayo. Kwa sababu kwenye Agano Jipya Yesu wakati anaondoka, neno lake alisema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Hiyo ndo ajenda ya kwanza. Pamoja na kwamba maandiko yanamtambulisha shetani ni mkuu wa ulimwengu huu, lakini aliye mkuu wa mkuu wake. Si mnanielewa? Yaani shetani naye ana mkuu wake. Namkumbuka hata Rais Magufuli naye amesemaga hili sana, hata mimi nina mkuu wangu, sawa? Ambaye ni Mungu, sawa? Hata shetani naye ana mkuu wake. Kwa muache kufundisha watu na kuwatishatisha watu mkuu wa dunia hii, sawa, yupo, lakini yupo mkuu wa wakuu ambaye mimi nineketi pamoja naye. Sasa shetani anakuwaje tena mkuu juu yangu? Mafundisho yangu najimwambafai, sio? Naona kama maana wengine mnaweza mkakasirika, huyu jamaa mbona anajiinua? No, sijajiinua, nimeinuliwa, nimekwezwa, nimeketishwa. Kwa hiyo na mimi naongea pale pale kwenye level niliyoko. Kwa hiyo usinione wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengine wanasema huyu mbona jamaa mbona anajifundisha anajikweza sana. No, nimestahilishwa, nimeketishwa, nimewezeshwa. Kwa hiyo mimi hichi nilicho nacho ni kile ambacho baba yangu na kaka yangu Yesu ananifanyia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnauliza kaka, ndio Yesu ni kaka yangu, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kama ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ataachaje kuwa kaka yako? Kama kaka wa baba yako namuita kaka. Si mzaliwa wa kwanza wa familia yenu, sio? Na huyu mzaliwa wa kwanza wa baba yangu ni kaka yangu Yesu. Na huwa anamwambia kila siku, we kaka yupi usiyependa utajiri ulio nao, heshima ulio nayo, mamlaka ulio nayo, sisi wadogo zako tusiwe nazo? We ni kaka wa wapi? Mchallenge Yesu kwenye maswali ya namna hiyo. Maana siku unajua tumefundishwa mafundisho ya kuogopa, ya kumwogopa Mungu, ya kumwogopa Yesu. Nikwambie ndugu yangu, uhusiano tulionao wa Agano Jipya na Mungu sio waliokuwa nao wakina Ibrahim. Wakina Ibrahim walikuwa hawezi kumuona Mungu, kumfesi namna hiyo. Lakini sisi kupitia kazi ya msalaba, Mungu ameuboresha uhusiano. Yeye ni baba yetu. Mnanielewa wateule? Kwa kama unavyoongea na baba yako wewe na mama yako wewe na unampa heshima yote, ndivyo unavyoenda na kwa baba yako hivyo hivyo, mnacheka, mnagonga, Yesu nakushukuru, baba yangu nakushukuru. Muda mwingine kaa kwenye chumba chako kwenye maombi, fanya kama unaongea na baba yako. Maana tumekalili tu baba katika jina la Yesu. No, mimi muda mwingine nafurahigi, nashangiliaga. Sasa Bwana Yesu nakushukuru leo. Kaka yangu, kwa kweli leo nimeamka vizuri. Hebu give me five. Na nijifunze hiyo siri baada ya kusoma kitabu cha Good Morning Holy Spirit cha Benny Hinn. Sawa? Nilipojifunza kile kitabu cha Benny Hinn kwamba jamaa anaamka anamsalimia Good Morning Holy Spirit.
Sasa hivi vitu vingine muda mwingine nasemaga shikamo baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mmeuona mchakato unaotaka kuonesha malaika Gabrieli ameshuka kwenda kumwambia nani? Mariamu kwamba atazaa mtoto wa kiume, atampa jina, ataitwa Yesu, na huyo Yesu amepewa hadi sifa zake, atakuwa akaketi kwenye kiti cha mtakatifu au baba yake Daudi. Lakini nilichotaka nikuone pale, anasema hivi, Mariamu sasa. Mariamu alikuwa very challenging person. Na ninampenda huyu dada kwa sababu amenisaidia mimi kujifunza hapa. Kuna watu wanamwogopa kumuuliza Mungu. Kuna watu wanahisi labda kumuuliza Mungu ni kama kukosa nidhamu. Mwangalie nani? Hofu, kwa sababu aliondolewa hofu, mahusiano ya malaika yakawa mazuri tu. Anamuuliza jambo hili, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana simjui mume? Sawa teule. Hili neno unaolisemesha, mimi nitakuwa mkubwa kwenye nchi hii. Mimi nitawamiliki ndugu zangu. Ndugu zangu watatoka huko nyumbani na mimi kuwa sehemu ya kuwasaidia kwenye maisha yangu. Hili neno Mungu unaonisemesha kwenye wokovu huu linawezekanaje? Wekezekanaje? Litawezekanaje kuwa neno kufanyika mwili? Mariamu anamuonesha malaika kwamba tumezoea mwanaume na mwanamke lazima wakutane ndio anazaliwa nani? Mtoto. Hicho ni kitendo, sio? Sasa angalia kitendo cha Mungu anapomwambia. Akamwambiaje? Akamwambia, malaika akamjibu akamwambia, naomba usisitize sana kwenye ile eneo, maana hapa ndo pamebeba majibu ya maswali ulionayo. Malaika akamwambia hivi, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atafanya nini? Atakujilia juu yako. Ehe, akishanijilia juu yangu nini kitafanyika? Sio tu Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana nguvu, atakujilia juu yako. Amen. Anapokuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena jamaa akaanza kumweleza mambo mengine. Amen. Kwa hiyo akamwambia malaika, Roho Mtakatifu atakujilia wapi? Juu yako, na nguvu za aliye juu zitafanya nini? Zitakufunika. Okay. Naomba nieleze kidogo hapa. Sitasema mstari uko wapi, lakini nitakuuliza tu swali. Yesu alipoanza kazi ya huduma, alipopelekwa kwenye ile sinagogi asome kitabu cha Isaya, alisemaje? Alipoanza huduma Yesu wateule, akaenda straight kwenye Isaya 62. Akawasomea akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Mnaelewa maana ya kuwa Roho wa Bwana juu yako? Sasa huwa ni swali la pili ambalo nilimuuliza Yesu. Nikamwambia hivi, we Yesu, kwenye Mathayo, kwenye Yohana 14:16 na ukisoma 16:14 anasema hivi, huyo Roho atakapokuja atakaa ndani yenu. Sawa? Na akishakaa ndani yenu atawapasha mambo yajayo na kadhalika. Huo ni utendaji wa Roho Mtakatifu wa kawaida sana. Naomba muelewe. Yaani Roho Mtakatifu kukaa ndani yako ni utendaji wa kawaida sana. Lakini muulize Yesu, wewe kwa nini hakuja ndani yako? Alikaa juu yako. Kwa nini alikuja juu yake? Maana yake ilikuwa ni saa ya Mungu kwanza kuzalisha vitu kupitia Yesu. Na ndio maana Mungu hapa anajaribu kutuonesha mchakato wa neno ambaye ni Yesu, jinsi alivyofanyika mwili. Roho wa Mungu alikuja juu yake. Amen. Na nguvu za Mungu zikafanya nini? Zikamfunika. Akafanya kazi ya utumishi ambao hauna mfano. Na Yesu muda mwingine kuonesha kwamba alikuwa na nguvu za Mungu zimemfunika. Kuna mama mmoja alienda kugusa pindo lake, akasema nguvu zimenitoka. Alijuaje kwamba nguvu zimemtoka? Sasa huu ni mchakato mwingine, nitakufundisha vizuri sana siku nyingine. Kuna Roho Mtakatifu kaa ndani yako, kuna Roho Mtakatifu kuwa juu yako. Ukishaanza kuambiwa Roho Mtakatifu yuko juu yako, umeshapakwa mafuta ndugu yangu. Inuka uanze kuangaza. Na hapo ndipo utaanza kuona Neno sasa anaanza kufanyika mwili. Na ndo mchakato ambao nataka tumwambie Roho Mtakatifu, uko ndani yetu, umekaa kwa muda mrefu, tunaomba uje juu yetu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huku huyu Mariamu aliposhukiwa na hizo nguvu kwa miezi 9, neno tunaambiwa kwa sababu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Kwa wewe unavyovizaa vyote vile vya kimwili unavyovizaa ni vitakatifu, kwa sababu umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa mchakato tulionao, kama Yesu aliona si vema kuendelea kushikamana na baba yake kule, akaamua kufanyika mwili, na neno huyo huyo ambaye ndio tunayemhubiri, tunataka afanyike mwili kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuleta kwenye conclusion nzuri ambayo nakupa ajenda ya kuomba. Na huwa siku zote nakwambia chochote ninachokufundisha mimi, ng'ang'ana nacho, king'ang'anie. Usifikirie kuwa kinatokea baada ya siku moja. Kuna vitu vya siku moja, kuna vya siku mbili, lakini kuna mambo mengine. Mfano mimi nikiwa naomba kumwambia Mungu nataka niwe mtu fulani, lazima nimwambie pia anipe uvumilivu wa kufika kwenye lile eneo au kwenye fika ile ngazi, kwa sababu ni mchakato ambao Mungu ananiambia huu unaweza ukachukua miezi 9 kama Mariamu alivyoshukiwa na zile nguvu, au mimi nitakushukia nguvu zangu miaka 5, miaka 5 hii ndio nitakufikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato mwingine wa kuleta neno mwilini. Sawa Teu, na kufundisha haraka haraka utaweza kujifunza. Ukienda kusoma Yakobo 1:22 inasema hivi, iweni watendaji wa neno. Mnanielewa? Iweni watendaji wa nini? Wa neno. Kwa sababu kama unaliweka kwenye matendo lile neno unaolisikia, ndo linafanyika mwili, linadhihirika, linaonekana. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa hivi, mtu atakula matunda ya kinywa chake. Mtu atakula matunda ya kinywa chake. Sasa angalia, ili kinywa kitamke, umejaza nini? Umejaza maneno ya mauti au umejaza maneno ya uzima? Amen. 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 Joshua aliambiwaje? Ukisoma Joshua 1:8, anaambia uwe hodari na shujaa, kuangalia na kuyatekeleza yale yote yaliyo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kutunza na kuyafanya kila siku. Afu angalia, anamwambia ndipo utakapofani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utapotunza na utapoangalia na kuyatunza na kuyafanya yale ambayo Mungu anakuelekeza, ndio Mungu anasema ndipo utakapofanikiwa sana. Sasa wewe nikuulize, unatekeleza yapi? Wanadamu wakisema maskini, na wewe unatekeleza hilo la umaskini. Mimi ni maskini. No, alichukua umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Sasa usiishie tu hapo. Okay, utajiri ninao rohoni, nataka uje mwilini, nafanyaje Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nataka nikufundishe mamlaka, ningekufundisha Ufunuo. Ni mstari ninaopenda sana huko 22. Wanasema Yesu kwa kazi tu ya msalaba, tunaambiwa hivi, kule mbinguni kila kiumbe, kila chenye uhai kilimwambia Yesu kwamba unastahili wewe heshima, mamlaka, utukufu, utajiri, kwa kuwa tu ulifanya nini? Ulistahimili kazi ya msalaba pale duniani. Okay, fine. Kizuri zaidi kwenye huo mstari anasema hivi, kila kiumbe mbinguni na duniani kikarudisha sifa, akasema anastahili. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi aliyofanya. Lakini ninachopenda ule mstari nasema hivi, yeye aketie pamoja na mwanakondoo. Kausome vizuri kama ulikuwa unasoma. Yeye aketie pamoja na mwanakondoo, heshima, mamlaka, utukufu, utajiri na heshima vina yeye. Sasa kumbe kuna kitu kimejificha hapo. Yesu amestahilishwa. Na mimi nikikubali kuketi pamoja na Kristo, na mimi alivyo navyo Yesu ni vya kwangu. Alivyo navyo Yesu ni vya Usijali wewe ni mama, wewe ni mdada, wewe ni nani, alivyo navyo kaka yako na wewe ni vya kwako. Na ishu ya kuketi alifundisha sana mwalimu Mwakasege kipindi fulani. Unaketi kwa imani tu, wala uhitaji kumwambia. Yaani unaketi kwa imani kwamba neno linaniambiaje? Nasema nimeketishwa au nimefufuliwa pamoja na Kristo na nimeketishwa pamoja na yeye. Kaa hapo siku zote ukioperate hapa duniani, kwa sababu kwenye higher authority ndiko unakopokea mamlaka yako wewe kutekeleza vitu huku chini. Usifikirie hapa chini ndio patatoa mamlaka yeye kutekeleza. Mamlaka inatoka juu. Ameweka kiti chake juu ya enzi zote na ufalme wake unatawala vitu vyote, na sisi ni watawala pamoja na nani? Sasa unapokuwa unaendelea kutawala namna hiyo, maswali ya namna hii yataanza kuja. Yesu, mbona wewe utukufu, heshima, mamlaka, utajiri unavyo? Sisi huku tuna changamoto gani? Sisi huku chini tuna shida gani? Haya ni maswali ambayo mimi nimekuwa nayo na ningeendelea kukufundisha hapa. Yapo mengine ya namna ambavyo tukipata nafasi tutajifunza zaidi namna neno linavyofanyika mwili, kwa sababu ni kufundisha tu kwa kuendelea kulikiri na kulitamka. Sawa eh? Niliwafundisha kipindi fulani kwamba wewe ni mteule, simama kwenye nafasi yako ya uteule. Wewe ni mwana wa Mungu, simama kwenye nafasi yako ya mwana wa Mungu. Wewe ni mtakatifu, simamia hapo. Unapoyumba yumba, hey, hivi mimi ni mtakatifu eh? Hivi eh? Inawezekana eh? Neno nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akiwa na mashaka na mashaka na wasiwasi, sina furaha naye. Wasiwasi ni upi? Hivi eh? Hivi na mimi ni mwana wa Mungu eh? Hivi na mimi ni mtakatifu eh? Hivi mimi Baba ananipenda? Ukianza kuweka ulakini huu, haufai kwenye ufalme wa Mungu.